Anasema yuko katika eneo la Lessos, Nandi County. Namkumbuka mstaafu Moi kwa maziwa ya Nyayo na kusema kaeni hivyo hivyo. Ramzinho anasema namkumbuka sana kwa sababu ya ule uwezo wake wa kudhibiti bei ya bidhaa za kimsingi. Alifanya vyema. Mwingine anasema ni sub chief, anasema yule nitalipita Onsoti fan of the year anasema namkumbuka mstaafu Moi kwa kusema kwamba na kusisitiza kwamba mamlaka yako mikononi mwa wananchi. Unatueleza, unatutumia ujumbe huu ukiwa Embakasi South unatazama. Shukran sana. Mwingine anasema ni A Mo Moya anasema yeye unapomkumbuka mstaafu Moi unaona kiongozi ambaye alikuwa na jitihada nyingi ambazo zililenga kuleta amani na kukabili ukabila katika jamii. Unasema long live Baba Moi. Shukran sana. Victor Kipsang anasema yuko hajatueleza maeneo aliko, anasema anamkumbuka mstaafu Moi kwa maziwa yake. Joseph Mureithi unasema unamkumbuka kwa kauli zake kwamba power iko kwa mwananchi, siasa mbaya, maisha mbaya, na kama kuna mtu nimekosea nisamehe, kama umenikosea na mimi nimekusamehe. Nakumbuka hiyo ni kauli yake ya mwisho. Nafikiri ilikuwa maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri Day ama ilikuwa ni siku gani ambao alitoka kauli hizo. Nisome nyingine moja kabla hatujasikia kutoka kwa wageni. Honorable Bernard Asanyo anasema uko maeneo ya kwa Ruben. Namkumbuka rais mstaafu kwa maziwa ya Nyayo na vile watu walikuwa wakiokota pesa barabarani na nyimbo za kumsifu. Mlimba hizo nyimbo za kumsifu Moi. Nasimama na kabendera kwa barabara. Kwanza unasema hujakunywa maziwa ya Nyayo.
Sikuwahi kunywa maziwa Nyayo, sikuwa kwa shule ya umma.
Kwa nini? Hayakuwa yakipelekwa kwa shule za binafsi.
Hapana, lakini kuna siku moja tulikuwa tumetoka trip ya shule, tukaona hiyo motorcade ya Moi ikipita, tukaanza kupiga kelele kwa basi, akasimamisha gari yake, tukatoka, nilitoka na mwalimu kwenda kumwona, akaingisha mfuko, akatoa pesa, akaambia mwalimu, wacha wanafunzi waende wafurahi.
Watoto wakunywe soda. Na mlitibiwa hiyo siku?
Tulitibiwa 200 200, na kusema ukweli nimeulizwa mara mingi, lakini hiyo 200 ya hiyo siku, hiyo ndio pesa nimepata kutoka Moi, kutoka mzee Moi kwa kufanya hii kesi hadi leo.
Sasa unaona sisi angalau tulifaidi kutokana na soda na mikate wakati wa maadhimisho ya sherehe hizi na maziwa. Wewe nao ulipata ile 200.
Nilipata ile 200.
Utamkumbuka kwa hiyo. Na ndio sababu unafurahia pia kurejeshwa kwa siku hii. Lakini haitambuliwi na katiba.
Hiyo ni haitambuliwi na katiba, lakini inatambuliwa na Public Holidays Act. Katiba inatambua siku tatu zenye ni siku za kitaifa. Hiyo ni Mashujaa Day, Madaraka Day na 12th December, Uhuru Day.
Jamhuri.
Jamhuri. Na wewe binafsi basi ndio nakuuliza hili swala, inakuudhi, inakukera kwamba siku hii ambayo ulienda kotini kuhakikisha kwamba imerudishwa haitambuliwi na katiba ambayo ni sheria kuu nchini, inakukera? Ama ungetaka huo msukumo wa kubadilishwa kwa katiba pia wewe ndio siku hiyo irudishwe tena?
Hapana, Hapana, haijanikera. Kuna siku zingine zenye hazijatambuliwa na katiba kama Christmas Day ama Boxing Day, New Year's Day pia.
Naam. Naam.
Hizi pia ni siku zenye nazipenda sana, lakini si lazima zikuwe kwa katiba.
Lakini bado tunasherehekea. Na wakili Murigi, unajua umetueleza kuhusu historia ya sikukuu ya Moi Day. Ningependa kujua pia historia hizo siku nyingine zilianzaje, Kenyatta Day, Jamhuri Day, Madaraka Day, historia yake iko vipi na mbona hizo siku tatu ndizo pekee zinatambuliwa na katiba?
Tutaanzia wapi? Tuanzie ambayo ni tarehe kwa ufupi, na kwamba tutaanzia siku ambayo ni ya Madaraka ambayo tunaita Juni, ni Juni mosi.
Kwa ufupi tu.
Ni ya kwamba kwa wale ambao wanajua ni tarehe 1 ya Juni, ni ya kwamba ilikuwa ni tunasherehekea katika 1st June 1963, ndio siku ambayo Kenya ilianza kuji internal Yes, self governance wakati ule, na tunakumbuka ni kwamba ni wakati ni mwaka huo ama siku hiyo ambao tuliweza kupata prime minister wa kwanza ambaye alikuwa ni mzee Jomo Kenyatta.
Self governance.
Kwa hivyo hiyo siku yenyewe ina ukumbusho wake ni huo. Ukiweza katika tarehe 20 ambao ni mwezi wa Oktoba ambao ilikuwa inasherehekea sasa kama mashujaa, siku ya mashujaa, ni ya kwamba imekuwa ikisherehekewa hadi kabla tuweze kupitisha katiba mpya, ni ya kwamba ilikuwa inasherehekewa kama Kenyatta Day. Na kwa wale ambao wanaelewa ni ya kwamba hiyo siku tulikuwa tunamsherehekea Kama kwanza alikuwa ni baba wa taifa, maana alikuwa ni rais wa kwanza wa nchi ya Kenya, na pia kuweza kuwatambua wale wengine ambao alishirikiana na wao katika kuweza kuikomboa jamii, kuweza kuikomboa nchi yetu kutokana na wabeberu. Kwa hivyo hiyo yote ndio maana ukaona ilipofika tukiweza kupitia katiba mpya, kulikuwa na mgogoro ni tubadilishe, tuweze kutoa siku zote mbili ambazo tulikuwa tunaadhimisha marais, ama tuweze kubakisha hii na pia tuweze sasa kuweza kuadhimisha wale heroes wetu wote. Nakumbuka kuna mjadala ilikuwa hata kuna wale ambao walikuwa wanataka kuita Heroes Day, wasiite mashujaa, walikuwa wanataka kuita Heroes Day, lakini sasa sababu ya lugha ya taifa ni ya kwamba ikasemekana tutakuwa tukisherehekea hiyo siku mashujaa. Ndio maana ukiona tunaposherehekea rais huwa anatambua mashujaa katika sekta tofauti tofauti za nchi. Ukiweza kuendelea ni ya kwamba siku ya tatu ambayo inaweza tambulika katika katiba ambayo inatambulika kama siku ya kitaifa. Nitaweza kueleza tofauti hiyo mbili, ni ya kwamba ni siku ya taifa. Hizo siku zote tatu ni siku za taifa, ni ya kwamba ni siku ya jamhuri, ni ya kwamba utaweza kuona tarehe 12 mwezi wa Disemba, miaka mbili tofauti, kuna vitu mbili ziliweza kutendeka. Ya kwamba ni 1963 ya kwamba Kenya ilipopata uhuru wakati ule, na pia tarehe Disemba Kenya ilipopata kuwa ni jamhuri sasa, ikakuwa ni rais, tukakuwa ni Republic ya Kenya, na ya kwamba wakati ule sasa Mzee Jomo Kenyatta akaacha kuwa ni prime minister wakati ule waziri mkuu, akakuwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Maana so hiyo tarehe tunaweza kuiadhimisha kwa sababu ya mambo hayo mawili. Ukiweza kusoma katiba katika ibara ya 9 ndio inaweza kueleza kuhusu hizo siku tatu ambazo zinasemekana ni siku za taifa ama national days. Hivyo ndivyo inasema. Maana hiyo pia inaonyesha, inaeleza kuhusu national symbols na pia national symbols pia, maana article 9(1) inaeleza kuhusu national symbols na 9B ndio inaeleza kuhusu the national days. Lakini hiyo ibara ikiendelea hapo chini inasema ya kwamba hizo siku zote za taifa, za kitaifa, hizo national days zitakuwa public holidays. Ni ya kwamba zitakuwa sikukuu za umma. Na inaendelea katiba inasema ya kwamba bunge litakuwa na mamlaka ya kuweza kutenga siku nyingine ama kueleza siku nyingine kama sikukuu za umma, si national day sasa, kama public holiday sasa, ambazo zitakuwa zikisherehekewa na jinsi ambavyo zinasherehekewa. Ndio inakuja ya kwamba utapata sasa kunayo sheria ambayo tumeweza kuelezwa ambayo inaitwa Public Holidays Act.
Naam.
Sasa hiyo Public Holidays Act ndio inaelezea kuhusu zile siku zote ambazo zitakuwa ni public holidays ama sikukuu za umma. Tunajua ya kwamba katika sikukuu ya umma wafanyikazi hawastahili kwenda nini? Hawastahili kwenda kazini. Wale ambao wanaenda kazini wanastahili kulipwa mshahara 200 mara mbili kwa hiyo siku ambao wamefanya. Lakini double ya ile siku ya hiyo siku ambayo ya leo.
Kwa hivyo mimi nafaa kulipwa
Hiyo ni tunasema ni yako, ni haki yako kama mfanyikazi. Kwa hivyo ukiweza kuendelea kwa ufupi ni ya kwamba hiyo Public Holidays Act inatambua zile siku ambazo tulikuwa tumeelezwa, ni ya kwamba kuna New Year's Day inatambulika katika hiyo sheria. Tuna Good Friday na Easter Monday kwa wale ambao wanafahamu ni weekend ya Pasaka. Kuna Labor Day, ile siku ambayo tunaweza kuadhimisha wafanyikazi ambao ni tarehe 1 Mei. Tuna Madaraka Day, hivyo ndivyo inaitwa katika hiyo sheria. Pia inatambua Idul Fitri ambao inastahili kusherehekewa kama ile siku mwezi wakati umeweza kupatikana. Na katiba inasema hata kama haitakuwa gazetted, ile siku itaweza kuonekana, itakuwa bado ni holiday. Pia katiba inasema, hiyo sheria inaongea kuhusu specifically kuhusu Moi Day, inahitaji hiyo siku kama Moi Day tarehe 10 mwezi wa Oktoba, na pia inataja siku ya Kenyatta Day ambayo ni tarehe 20 mwezi wa Oktoba. Inatueleza bado inatumia ile Independence Day vile tulikuwa tunaita wakati ule, ambao ni saa hii ambao tunasherehekea kama Jamhuri Day ambao ni tarehe 12 mwezi wa Disemba, na pia inasherehekea kitu tuna siku tunaita ya Christmas na Boxing Day. Hizo siku zote zinatambulika kama public holiday.
Kwa hivyo sasa tulikosea wapi wakati ambapo siku hiyo iliondolewa? Ni utafsiri mbaya wa sheria au nini
No, kile walifanya ni ya kwamba hawakuiondoa kama sikukuu ya kitaifa.
Naam.
Walifanya tu, waliondoa kama siku ya taifa.
Siku ya taifa ikabakiwa kuwa likizo ya kitaifa. Hiyo siku ya Ni likizo tu.
Ni likizo sasa. Watu wanaweza baki ni likizo.
Basi watu wanafaa kufanya nini siku kama hii? Kupumzika tu.
Ndio Mzee Moi ni haya aliweza kutueleza ya kwamba watu wanaenda wanatembelea watu.
Wanatembelea watu wasio. Naam. Na tunapozungumza kuhusu jinsi ambavyo Wakenya wanamkumbuka, mmoja anasema namkumbuka mstaafu Moi kwa mchango wake katika kuboresha viwango vya elimu humo nchini.
Anasema alitoa pesa nyingi, akaandaa hafla nyingi za kuchanga pesa za kuinua viwango vya elimu nchini, na pia unasema unamiss sana zile nyimbo ambazo zilikuwa zikichezwa wakati huo wa mstaafu Moi, ambazo utunzi wake ulilenga kuunganisha Wakenya na nyimbo hizo zilituleta pamoja. Rita Tinina amekuandalia taarifa hiyo, utakuwa ukiipata katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3 ili uweze kuburudika zaidi. Na mwingine anasema Moi ametenda mema kwa Wakenya wote na anamwombea maisha marefu na afya njema. Huyu ni Abdalla Abdi kutoka Mandera, na mwingine ni Henry Marete akiwa Voi. Mzee Moi alikuwa a no nonsense man, hakutaka mchezo. Akisema amesema. Kenya ya leo rais apewe heshima anayostahili kama kiongozi wa taifa. Carlos kutoka Kitui County anasema namkumbuka kwa kumaliza na kusema hayo yote ni maendeleo. Unajua ni raha wakati ambapo kama binadamu watu wanakukumbuka na wanatabasamu. Unaona ni jambo la maana sana, sio?
Ndio.
Kwa hivyo sasa siku imerudi. Asante kwa kupea Wakenya likizo ambayo walikuwa hawajaisherehekea kwa miaka 9.
Karibu.
Kwa hivyo ni lipi lingine ambalo unaona kwamba kama taifa tunastahili kuwa tunalifanya katika siku hii badala ya kukaa nyumbani na kujipumzisha?
Ni siku yenye imetokana na historia yetu kama Wakenya. So kwa hivyo ni siku mzuri sana kufikiria juu ya hiyo historia yetu, juu ya mambo yaliyofanywa, mambo yaliyotendeka, mambo yaliyo tumeyatendeana, vitu tumefanyiana kwa hizi masiku zimepita, na kufikiria pia tunataka kwenda wapi.
Naam.
Siku kama hii yenye imetoka na historia yetu ni mzuri kufikiria vitu kaa hizi. Hiyo ni jambo ingine tunaweza tumia na hii Moi Day.
Naam, ni Dickson Odira akiwa Sony Sugar Dare Awendo. Namkumbuka Rais Moi na maziwa, uongozi bora, nyimbo, nadhani ulimaanisha nyimbo za kumsifu kama Tawala Kenya. Tushangilie Kenya, na vile wakati alikuwa akipita mashule zote zinafungwa, tunakaa barabarani kumwimbia, na vile Moi alikuwa anamachukua sana. Ay, unakumbuka suti ilikuwa imepigwa pasi mpaka imesimama.
Ilikuwa imesimama.
Anasema anakumbuka mambo kama hayo. Hasa wakati ambapo alikuwa akikagua gwaride la wanajeshi. Mwingine anasema namkumbuka Moi kwa maziwa ya Nyayo na maisha bora. Ni Dan kutoka Garissa. Namkumbuka mzee Moi kwa zaidi kutokana na vile ambavyo alichangia katika kuwapa ardhi wasio na ardhi, kuwapa chakula wasio na uwezo wa kupata chakula au maskini, kuwasaidia yatima, kutoa elimu bila malipo, usalama bora, uongozi bora, na jinsi ambavyo yeye alijitolea katika kuhakikisha taifa lina usalama, upendo na umoja, na kuleta umoja na utangamano miongoni mwa Wakenya. Huyu ni Mutai Geoffrey akiwa Nakuru Kabarak. Na mwingine anasema Rais Moi namkumbuka kwa kuondosha uhamisho wa walimu ovyo ovyo na akaweka kama sheria walimu kubaki katika wilaya zao. Huyu ni Babaki akiwa Kwale County. Kauli yako ya kufunga kumhusu mstaafu Moi
Kile ambacho
na jinsi ambavyo kitu ambacho tunastahili kujifunza kutoka kwake tukisonga mbele.
kuna jambo moja ambalo mzee Moi aliweza kusema na ni ya kwamba ni la ukweli, ni ya kwamba siasa mbaya, maisha mbaya, ni ya kwamba wakati wote ambao tunaishi tukumbuke hilo jambo. Tunaweza sahau yale yote ambao watu husema kwamba walitendewa, lakini ya kwamba kila wakati watu wanapoingia katika siasa wakumbuke wakati wote ambavyo wanaweza kujiingiza katika siasa ambazo hazina manufaa, ni ya kwamba inaathiri maisha yetu pia. Ndio.
Mwingine anasema ni Ali Jemba akiwa Faza Lamu. Namkumbuka Moi alikuwa mpenda watoto sana. Ni kweli alikuwa akiingia mpaka anaanza kucheza na watoto.
Ni kweli.
Yaani nafurahi vile ambavyo naona hizo picha kwenye fikra zangu. Ni Shadrack Kipchoge anasema namkumbuka Moi kwa vile ambavyo alikuwa akikagua gwaride la jeshi. Mwingine anasema ni Ezra, namkumbuka Moi kwa maziwa. Mwingine anasema ni Wawa. Ni Dennis kutoka Kapsowar, Elgeyo Marakwet County. Natuma rambirambi zangu kwa jamaa na marafiki na wote ambao walipoteza wapendwa wao kupitia ajali ambayo ilitokea hii leo. Na mwingine anasema namkumbuka Moi kwa ushujaa wake, uongozi mwema. Ni Benson Mwalangi kutoka Mbololo. Mwingine anasema ni Patrick Nasia Niko Lodwar. Unasema uko Lodwar. Namkumbuka Moi kwa sababu ya Jinsi ambavyo alikabili vita vya wizi wa mifugo kati ya Wapokot na Waturkana. Alisimama kidete akafanya operesheni na Waturkana na amani ikadumu kwa zaidi ya miaka 15. Na sasa tunaona hali imezorota. Tunatumai kwamba shughuli hiyo, swala hilo litaweza kushughulikiwa. Shukrani sana wageni wetu.
Asante sana.
Nimefurahia kipindi. Natumai nyinyi pia mmefurahia na kujielimisha, na wewe mtazamaji pia umepata kujielimisha kuhusiana na swala hili zima kuhusu tarehe na siku za kitaifa. Tumekuwa naye Gregory, yako ni Gregory si Gregory.
Ndio.
Nyauchi ambaye ni wakili aliyewasilisha kesi ambayo ilisababisha kurejeshwa kwa siku hii miaka 9 baadaye. Na tumekuwa naye wakili wa masuala ya kikatiba Murigi Kamande. Shukrani sana wageni wetu.
Asante pia.
Asante pia.
Na mnampisha Mary Kilobi kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.